For the House of All Exclusive Stories, tuko katika mwezi wa kutubu, tunasema Ramadhan Karim kwa wewe ambao unaifuatilia Bongo 24. Niko na my brother hapa Tundaman, tuzungumze bwana kuhusiana na mchezo huu wa leo, lakini tuzungumze na stories zingine pia za huu mwezi. Asalamu alaykum brother.
Salamu basha, vipi?
Kwema?
Kwema.
Una furaha huzuni leo? Maana tama lako nalijua.
Ah, tuna huzuni tumefungwa. Timu ambayo timu ya rafiki yangu, timu ya swaiba yangu, timu ya ndugu yangu imepoteza mechi ya kwanza. Sio tuzunike, maana nikiwa na furaha hapa nitagombana na ndugu yangu bure, afu mwisho siku hiyo tatizo. Ya, tuna huzuni tumefungwa. Ya.
Nitegemea leo nikuone pale umeshikilia dimba lako golia kama kaida yako.
Ah, mimi ngoti ningechukua na nisingefungwa goli mbili. Mwenyewe alikuwa ananiambia ah, mwanangu kidaka wewe tusingefungwa. Lakini sio kesi, mimi goti linanisumbua. Lakini nafikiri nitakuwa mpenzi mtazamaji, japokuwa timu ninayoizimia ni K4S.
Security.
Yeah, yani ushakuona wanacheza? Eh, na napenda. Yeah.
Tabiria ushindi.
Na tabiria atafika mbali.
Finali ikikutana Crown yao ikitokea.
Ah, kwa hali.
Uswaiba, uswaiba mbele.
Waswaiba ndugu yangu.
Sawa sawa.
Eh.
Bana kwanza
Steve Obule.
Ndio.
Eh, nabii bwana.
Bana tupo katika mwezi huu wa Ramadhani bana, tumekutana hapa. Tuyaanze haya Ramadhani afu tupige stories zetu kaka.
Yeah.
Pokeaje wewe?
Mwezi mimi kila yani ikifika mwezi huwa nachaga chochote kuhusu music, yani kuhusu muziki wa duniani huwa naachana nao. Yani nilipokea juzi Rich One kanipigia simu kuna show wapi sijui, nikamwambia bwana bro, mimi mwezi huu yani hata mtu anige milioni 800 yani siwezi kufanya show ndani ya mwezi wa Ramadhani, na sijawahi kufanya kwa kitu. Hata kurekodi ngoma ya duniani siwezi kurekodi. This time ni kuswali na kuendelea na maisha mengine na kusoma Qur'an tu.
Safari kwa wingi
sana,
miradi nyingi,
miradi za kutosha. Kwa hiyo huu ni mwezi ambao sisi Waislamu tunaambiwa ukifanya kila kitu jambo jema unalipwa mara 10 zaidi, sio mara mbili tu, mara 10. Na ni mwezi ambao ukifanya vizuri kwa hekima za Mwenyezi Mungu unafutiwa madhambi yako. Kwa hiyo why not? Why nisifanye hayo mambo? Na sisi madhambi tunayo, binadamu akose madhambi. Kwa hiyo at least ukiyafuta haya utaanza upya. Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho mimi nafikiri tuendelee kuulizana hapa, nimeona umemwish ndugu yako Harmonize siku yake ya kuzaliwa. Caption yako kidogo na mimi nikafarijika kuiona kwamba umekutana na wadogo wengi sana, lakini yeye ulivyokutana naye umeona watu tofauti, ana love na nini. Kipi special kwa Harmonize?
Harmonize unavyomuona, hata angekuja hapa Harmonize, ana mfano kapita nje pale akanipigia, brother uko wapi? Niko hapa JK naangalia mpira. Asinge yani hatothubutu. Anaambia njoo nje basi tuonane, asinge thubutu. Harmonize akiniambia niko sehemu fulani na yuko maeneo hayo, atainua mguu wake atakuja nilipokuwa mimi na atanisalimia, tutaongea, atarudi kwenye gari, ataondoka. Akiwa kwenye gari atashuka kwenye gari, atakuja kumsalimia brother. Sijai kuona madogo wengi nimekutana nao, mzee, oh, vipi baba, vipi fresh wewe baba, kesho bwana poa, ruke mtu kachini. Lakini Harmonize naweza nikaenda kwake akaacha chochote ambacho nataka kukifanya, akakaa na brother mpaka hakikisha mimi naondoka, na yeye ndo anafanya mashughuli mengine. Ni dogo ambaye mwanzo nilijua na act, lakini at the end nikajua ni real, na nimegundua watu wengi anaogombana nao wako fake. Respect kubwa. Na tumefanya ngoma nyingine ambayo baada ya Ramadhani tunaachia. Ni dogo ambaye yani hajali, ni unajua mtu fulani hivi ambaye nilifanya naye ngoma, nikafanya EP katika ile ngoma EP, ile ngoma ya Badman ndo ilikuwa ngoma ambayo imebeba EP yangu, na kibunda kitoa kikubwa kirefu yani. Nikasema ngoja nichukue hata milioni 30 20 nikamkabidhi tu bro, kwa sababu bwana mdogo wangu we umenisupport, nimepata nyingi, lakini hii ndogo oye, alinirudisha hela yangu. Kwamba brother, mimi nimefanya kwa love, hizi hela zipo tu, wewe rudi na hela zako, fanya vitu vyako kabisa. Na ndio maana mimi katika uzinduzi wake ile albamu yake alisema na tiketi milioni 2, mimi nilinunua tiketi. Yeah, nikamwambia mimi nanunua meza mbili za milioni mbili mbili, milioni 4 kwa sababu tu ya kukusupport katika Kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni dogo fulani hivi ambaye kiukweli kabisa ana love kubwa sana. Na alikuwa tukikaa tunaongea mambo mengi ambayo muda mwingine naona kabisa atafika mbali.
Mdogo wako wewe ameonyesha love kweli, tumeona amejaribu kuonesha upatanisho kati ya mabrothers wake. Alianza kwa Alikiba Zanzibar, Alikiba alikuwa anafanya interview, akaenda akashow love, akamkumbatia, wakasalimiana, mpaka sasa hivi ushikaji unaonekana hadharani. Amekifanya tena hicho hicho Ikulu, ameonekana kwenda kumsalimia brother wake Platnumz pale. Pengine ndo ambacho tunakizungumza.
Yaani ninachokwambia na nyinyi mnakiona. Yaani ni mtu fulani hivi kwanza hapendi yeye miayusho. Apende tu love. Na kiukweli kabisa namuona anavyopambania hiyo love yake. Lakini kitu kikubwa mimi namwambia tu kwamba muziki anauweza sana. Ni mimi nilivyokaa na Harmonize nimegundua ni mdogo ambaye ana kipaji kikubwa. Yaani nahisi sasa mpaka sasa hivi sisi tulivyomuona au tulivyomsikia hatujamfaidi. Yaani bado ana vitu vingi sana kwenye ubongo wake, yani anahitaji sisi tuzisikie. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana talent ya kupitiliza. Anaweza kuimba muziki wa aina yoyote. Hii ngoma ambayo sasa hivi inatoka ya mimi na yeye niko juu. Tushafanya ngoma mbili. Yeye anafanya verse yake anaingiza anaingia mimi. Yaani mimi nakutana tuna beat na ngoma kashaingiza kila kitu. Ah, ngeke nayo.
Na wewe unapita na sound.
Eh, yaani sio mtu huyu mtu huyo. Tena anaambiwa hiyo vipi? Kama hiyo sio kali tupige nyingine, yani mtu huyo.
Eh bwana.
Sasa mtu umuogope.
Wewe uogopi?
Wewe uogope.
Hatari.
Yeah, no man.
Hivi wasanii ambao wakiwa wana conflict wakipatana inakuwaga ni nzuri pia.
Ni nzuri, yani mtu ambaye muziki wake hautegemei kiki. Beef sio nzuri. Kwa sababu hapa duniani tunapita tu. Leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba amani ikiwepo, huwezi jua mwisho wako unakuwaje. Tuwe na mwisho mzuri. Ukiwa na mwisho tunaona mabifu na mtu nini, sio kitu kizuri. Kwa hiyo point kubwa tupendane. Na ili watu wafaidi muziki mzuri, lazima love iwepo. Zamani tulikuwa tukifanya show kama mashow ma fiesta sio manini, zamani ilikuwa wasanii wote group moja. Akiongea Juma Nature tunacheka. Akiongea Jemo tu tunacheka. Sasa hivi mimi nimeenda kwenye mashow makubwa, unakuta kuna vilingi kabisa. Na kila ukiweza kupita kwenye kilingi moja, wewe kupita sikiliza tu, hapa anamsema fulani, hapa anamsema fulani, hapa anamsema fulani. Yaani wanasemana tu, wanasemana. Sasa hiyo ndio nini? Hatupeki game sehemu yoyote. Tuwe na love, tupendane. Tufanye muziki mzuri, watu wa enjoy muziki. Yeah.
Wanasema ndo kujibrand wenyewe.
Mbona zamani tulikuwa kwenye brand na muziki au mbona nchi za watu pia au Nigeria au tunaona. Nimeona bana boy anaimba ngoma za watu wadogo tu. Anazimba love tu. Mtu anajiza na kusupport kwa sababu blog wangu na kusupport huku mtu kama Vita bwana, wakati anaimba muziki bwana. Muziki ni entertainment, ni furaha. Lakini kama Vita sasa hivi mtu akifika mtu anaua aongei, amenuniana. Afu sababu hamna sababu yoyote amenuniana tu kwa sababu wanatafuta kiki.
Basi kwa maneno hayo my brother Tundaman, umefurahia kushikana kwao Harmonize na Platnumz.
Sana yani mimi mimi napenda amani. Watu wanapendana mimi napenda. Kwa mtu nikiona watu wanapendana wanapatana, wewe utakuwa mshetani basi utaki watu wapatane. Yes, ni hayo mwanangu. Yes, ili watu wapate muziki mzuri. Umeona? One love brother, au sio?
Basi mimi nafikiri director si tupo sawa.
Eh, haina noma bwana.
Basi my brother Tundaman Golia.
Pamoja bwana. Eh, mimi
Captain. Bwana huyo ni Tundaman tumezungumza naye hapa baada ya kumalizika mchezo kati ya Crown FC pamoja na vijana wa Kariakoo. Crown bwana leo kwa bahati nzuri ambaye mashindano yake ya kwanza amekalia goli zake mbili kimoko. Mimi naitwa Ahmed na hii ni Bongo 24. Keep on subscribe the house of all exclusive stories. Behind the camera naitwa Mr. Director. Big shout out to Ndilo Famous. Ciao.